الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, tunaendelea na kitabu chetu Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, na leo inshallah tutaondokea ukurasa wa 111, Alfathu ala al-imami. Tutaondokea isti'adhatun wataflu fi salati lidaf'i alwaswasa. Mlango unaelezea isti'adhu, kujilinda au kujikinga, wataflu fi salati, na kutema upepo na mate katika swala, lidaf'i alwaswasati, kwa kuondosha wasiwasi. Waqala lahu Uthman bin Abi al-As radhiyallahu anhu, amesema Uthman ibn Abi al-As radhi za Allah ziwe juu yake, amesema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna shaitana qad hala baini wa baina salati wa qiraati, hakika shetani ameweka kizuizi baina ya swala yangu na kisomo changu. Yalbisuha alayya, ananichanganyia mimi. Yani huyu alikuwa anapotaka kusoma basi zile aya hazipati vizuri, kama kigugumizi hivi. Kwa hiyo akalalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana qad hala baini, kwa hakika shetani kaweka kizuizi baina yangu mimi, wa baina salati, na baina ya swala yangu, wa qiraati, na kisomo changu. Yalbisuha alayya, ananichanganyia juu yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, dhaka shaitanu, huyo ni shetani, yuqalu lahu Khinzibu, shetani huyo anaitwa Khinzibu, kazi yake ni hiyo. Ukisha swali tu pale anakuja, ima atakufanyia tatizo moja wapo, alimradi kukuharibia. Sasa huyu Khinzibu alikuwa ndo anayekwenda kwa huyu Uthman ibn Abil As kumchanganyia swala yake na kisomo chake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, dhaka shaitanun, huyo ni shetani, yuqalu lahu Khinzibu au Khinzibu, anaitwa hivyo Khinzibu. Fa idha ahsantahu, fa idha ahsastahu, na pale wakati utakapomuhisi kwamba huyu tayari sasa anakuja anataka kunichanganyia kisomo changu au kuniletea matatizo katika swala yangu, basi fataawidh billahi minhu, jikinge kwa Allah kutokana na shetani huyo. Wataflu, natema mate, ala yasarika, kushotoni kwako, thalatha marati, mara tatu. Wataflu, natema mate, ala yasarika thalatha, kushotoni kwako mara tatu. Qala Uthmani akasema, fafaaltu dhalika, nikafanya hivyo. Faadhhabahu Allahu anni, Allah akamuondosha kutokana na mimi. Allah alimuondosha. Waqala lahu Uthman bin Abil As, amesema kumwambia Mtume Uthman ibn Abil As radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, Inna shaitana qad hala baini wa baina salati, hakika shetani ameweka kizuizi baina yangu mimi na swala yangu, wa qiraati, na kisomo changu. Yalbisuha alayya, ananichanganyia mimi. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, dhaka shaitanu, huyo ni shetani. Yuqalu lahu khinzibu, anaitwa hivyo kwamba yeye ni khinzib. Fa idha ahsastahu, utakapomuhisi, utakapopata zile shawasha zake ukazihisi huyu ndo ndiye, basi Mtume anasema fataawidh billahi minhu, jikinge kwa Allah kutokana na shetani huyo. Wataflu ala yasarik thalatha, tema mate kushotoni kwako mara tatu. Nambari 5 hapo wataflu. Wataflu ameielezea huo utemaji wenyewe huo, minan nafli, minattanafuli au taflu, wa huwa nafhu ma'ahu adna buzaqun, ni kutema mate kidogo sana, kidogo sana yale mate katika kutema kwako. Wa huwa aktharu minan nafthi, na kwingi kuwe kule kutoa pumzi zile, kutema pumzi ndio kuwe kwingi. Yani pasitokee ukaja ukatema mijite msikitini. Hakukusudia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekataza kutema mate msikitini, naha anil buzaqi fil masjid, Mtume amekataza kutema mate msikitini. Kwa hiyo utemaji huu ule unaotoka na upepo, hapo hapana mate yatakayoathiri, na kama kuna vijite kidogo sana. Mtindo huo ndio aliyofundishwa Uthman ibn Abil As, ateme namna hiyo mara tatu kujikinga na shetani. Arrukuu. Sasa tunakwenda kwenye rukuu. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam, kesha alikuwa mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, idha faragha min alqiraati, anapomaliza kisomo, sakata saktatan, hunyamaza kidogo. Akishamaliza Suratul Fatiha na kile kisomo anachosoma baada ya Suratul Fatiha, sakata saktatan, ananyamaza kinyamazo kifupi tu. Thumma rafaa yadaihi, kisha ananyanyua mikono yake, ala alwujuhi almutaqaddimatu fi takbirati aliftitahi, katika zile njia ambazo zishatangulia kule tulikoeleza ile mikono alikuwa hunyanyua namna gani. Ule unyanyuaji wa mikono hapa anasema umeshatangulia huko. Baada ya kisomo anachosoma, anapomaliza tu hunyamaza kinyamazo kifupi, halafu thumma yarfa'u yadaihi, kisha unyanyua mikono yake, ala alwujuhi almutaqaddimati, juu ya zile njia ambazo zimepita kule nyuma tulikoelezea namna ya unyanyuaji wake wa mikono, fi takbirati aliftitahi, katika takbiri ya ufunguzi wa swala. Tushapita, tushaieleza kwa mtindo ule ule, na hapa hunyanyua anapotaka kwenda kwenye kurukui. Wakabara, na hapo Mtume hutoa takbiri, waraka na hurukui. Wa amara bihima, na amemuamrisha mawili hayo, almusiu lisalatihi, yule aliyekosea au aliyeharibu katika swala yake, alimuamrisha afanye hivyo. Kwa hiyo katika mtindo ule, faqala lahu, alimwambia Mtume, alisema kumwambia musiu salati, alimwambia hivi, innaha, kwa hakika, la tatimu salata ahadikum, haitotimia swala ya mmoja wenu, hatta yusbigha alwudhua, mpaka aeneze vizuri udhu wake, Na tushaelezea namna linapokuja isbaghu lwudhu, huu msamiati wa isbaghu kuna kutia udhu, lakini inapokuja isbagh tulisema ni udhu wa mara tatu tatu sana inatumika hivyo. Kwa hiyo Mtume alimwambia musiu salati, innaha la tatimu salata ahadikum, hakika haitotimia swala ya mmoja wenu hata yusbigha alwudhua, mpaka aeneze udhu, kama amarahu Allah, kama vile alivyomwamrisha Allah. Allah kaamrisha vipi? Kenda katika Qur'ani sura ya 5, kama si aya 5 ya 6, basi ameeleza idha qumtum ila salati ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati, enyi mlioamini mnaposimama kwenye swala, mnapotaka kusimama kwenye swala, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain. Hivi ni viungo ambavyo Allah mwenyewe kavitaja. Kwa hiyo lazima atie udhu mtu vikiwemo viungo hivi. Hivi ni wajibu, vilivyobakia vyote, kusai masikio nini, yote itakuwa ni suna, lakini hivi ni wajibu. Kwa hiyo hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitatimia swala ya mmoja wenu hata yusbigha alwudhua, mpaka aeneze udhu, kama amarahu Allahu, kama alivyomuamrisha Allah. Thumma yukabbiru llaha, kisha apige takbiri, amkabiri Allah kwa kusema Allahu akbar. Wa yuhamidhu, na amsifu, amshukuru. Wa yumajiduhu, na amtukuze. Zile adhkari za iftitahi alqiraa zile. Wa yaqra'u ma tayassara min alqur'ani, na asome kilichokuwa chepesi katika Qur'ani. Mimma allamahu Allahu, kutokana na kile alichomuelimisha Allah. Kila mmoja elimu kwa kiasi chake alichojaaliwa. Kwa hiyo aliyejaaliwa kusoma sura refu atasoma, aliyejaaliwa sura fupi atasoma, baada ya qiraatul Fatiha, suratul Fatiha. Kwa hiyo atasoma matayassara min alquran, kilicho chepesi katika Qur'ani, mimma allamahu Allah, kutokana na kile alichomfahamisha Allah, wa adhina lahu fihi, na alichoruhusu. Thumma yukabbiru, kisha atatoa takbiri baada ya kumaliza qiraa. Wayarkau, hapo atarukui. Wayadau yadaihi ala rukbataihi, ataweka yadaihi, mikono yake. Katika lugha ya Kiarabu inapotaja mikono basi haisemi yadaihi. Lugha ya Kiarabu inapokuja yadaihi ni hapa, ama huku italeta. Kwa mfano katika aya hiyo tuliyoisoma, aliposema Allah kukosha mikono, hajasema yadaihi ikawa basi, alitia na idhafa ila almirfaqaini, huu ndo mkono. Lakini inapokuja katika lugha ya Kiarabu mkono panakusudiwa hapa. Kwa hiyo hapa anasema wayadau yadaihi ala rukbataihi, ataweka mikono yake kwenye magoti yake, hatta tatmainna mafasilahu, mpaka vitulie viungo vyake, watastarhi, na kutulia, kucherewa. Hapa sio akesha kaya pale anyanyuke. Tastarhi ni kucherewa kidogo. Alhadith. Kwa hiyo katika huu taratibu wa kurukui hapa hajaeleza sifa ya rukui, anaeleza kwamba kitendo cha kurukui tu, sifa ataelezea mbele kidogo hapa. Innaha la tatimu salata ahadikum, hakika haitotimia swala ya mmoja wenu, hatta yusbigha alwudhu au hatta yasbaghu alwudhua, mpaka aeneze udhu, kama amarahu Allahu, kama alivyoamrisha Allah. Thumma yukabbiru llaha, kisha atamkabiri Allah kwa kusema Allahu akbar, wa yuhammiduhu, na atamsifu, wa yumajiduhu, na atamtukuza. Wa yaqra'u ma tayassara min alqur'ani, atasoma kilichokuwa chepesi katika Qur'ani, mimma allamahu Allah, Kutokana na kile alichomfundisha Allah, wa adhina lahu fihi, na alichomruhusu katika hiyo rukui. Thumma yukabbiru, kisha atatoa takbiri, wayarkau, na atarukui, wayadau yadaihi ala rukbataihi, na ataweka mikono yake juu ya magoti yake. Kuna wengine wanakamata miundi, sio mfumo wa kurukui kule. Wanakamata ile miundi, utaona wamekamata miundi. Inachotakika kukamata magoti haya, rukbataihi, haya magoti mawili. Mtindo wa kukaa tutafundishwa mbele kidogo hapa. Kwa hiyo baada ya kukamata magoti yake au kuweka mikono yake juu ya magoti yake, hata tatmainna mafasilahu, mpaka vitulie viungo vyake, watastarhi, na kucherewa katika sehemu ile. Kucherewa kwa maana si kufika tu alafu kuweka mikono na kubanduka, utavuta muda. Sifatu rukui, sasa tunakuja kuelezea hiyo sifa yake ya kurukui. Wakana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, yadau kaffaihi, anaweka kaffaihi, viganja vyake, kaffaihi, viganja vyake viwili, ala rukbataihi, juu ya magoti yake mawili. Wakana yaamuruhum bidhalik, na mtume alikuwa akiwaamrisha maswahaba hivyo. Wa amara bihi aidan, na akamuamrisha vile vile almusii salatihi, yule aliyeharibu, aliyefanya vibaya swala yake, kama mara anifa, kama tulivyopita hivi punde. Wa kana yumakkinu yadaihi, na alikuwa anaikazanisha mikono yake, min rukubataihi, kutokana na magoti yake. Anapoipeleka mikono pale hakai kiuzembe uzembe, anaikazanisha ile mikono, anaikazanisha na magoti kama kwamba anajisukumia nyuma. Kaannahu qabidun alaihima, kama kwamba anaikamata hasa, anayakamata hasa yale magoti yake. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yufarriju baina asabi'ihi, alikuwa akitanua baina ya vidole vyake, kukamata yenyewe magoti haya, anatanua hivi vidole ndo anayakamata vizuri, yani anamakinisha, anafanya kukazanisha ile mikono yake. Maana unapovifumba hivi alafu ukamate, ukamati vizuri, huwezi kumakinisha, huwezi kukazanisha kwa kuifumba mikono halafu ukakamata hivi. Natakikana uifumbue vidole, uvifumbue halafu kamata vizuri pale, ndo unamakinisha, kukazanisha maana yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yufarriju, alikuwa akitanua baina asabi'ihi, baina ya vidole vyake. Wa amara bihi almusiu salati, na akamuamrisha jambo hilo yule aliyeharibu swala yake. Yani hii hadithi ya aliyeharibu swala ndiyo mafuzo ya swala yote nzima aliyofundisha. Alipomfundisha yule ndio masahaba wakachukua mafuzo mengi pale. Kwa hiyo alimuamrisha vile vile kwa mtindo huu yule aliyeharibu swala yake, akamwambia hivi: idha rakata, utakaporukui. Anaambiwa aliyeharibu swala, lakini na anayetengeza swala hivi leo anaambiwa hivi hivi: idha rakata, unaporukui, fada rahataika, weka viganja vyako, ala rukbataika, juu ya magoti yako, thumma farij baina asabi'aka, kisha tanua baina ya vidole vyako, hatta yaakhudha kulla udhwin makana ma'khudhahu, mpaka kichukue kila kiungo mahali pake. Yaani pale unapokwenda kwenye kurukui, ukishafanya hivyo kutanua vidole na kuweka kwenye magoti na kukazanisha, basi hapo anasema Mtume kumfahamisha aliyeharibu, thumma mkuth, kisha tulia, kisha kaa hapo. Baada ya kufanya hivyo vyote, thumma mkuth, kisha tulia, kisha kaa, Hata yaakhudha kulla udwin ma'khudhahu, mpaka kichukue kila kiungo nafasi yake. Kwa maana asiwe mripuaji ripuaji maana yake. Wakana yujafi, na alikuwa hutanua, huepusha, wayunaji wayunji, na kujiepusha, mirfaqaihi, zile mirfaqi yake, ala jambaihi, kutokana na mbavu zake. Yani katika ule wakati wa kurukui, harukui huku hizi zimekamatana na mbavu hivi, alikuwa yujafi, hutanua kidogo, wayunji, na kuziepusha, mirfaqaihi, zile mirfaqi zake hizi huziepusha an jambaihi, kutokana na mbavu zake. Nafikiria tushafahamu hapo. Harukui hali ya kuwa hizi mirfaqi zinagusa humu mbavu. Yujafi alikuwa akitanua kidogo, Alikuwa akitanua ili kuziepusha, waunji, na kuziepusha mirfaqaihi, mirfaki zake, an jambaihi, kutokana na mbavu zake. Nani anaweza kutupa mfano? Hebu leteni mfano wa hicho ambacho tumekisoma. Arukui mmoja wetu tumuangalie. Ehe, isijekuwa hizo mirfaki zako unazikunja zinagongana humu mbavu, sawa eh? Hicho ndo kinachozungumzwa. Na hiyo vidole alikuwa akivitanua havibani. Nafahamiana eh? Haya. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha rakaa, anaporukui, basata dhahrahu, hunyoosha mgongo wake, wasawahu, na akauweka sawa. Alikuwa idha rakaa, anaporukui, basata dhahrahu, hunyoosha mgongo wake, wasawahu, na akauweka sawa, hata mpaka inafikilia lau sabba alaihi almaa, lau sabba alaihi almaa, lau patamimina juu yake maji, lastaqarra, yatatulia, hayatakwenda mbele kumwagikia mbele wala hayatakuja nyuma. Waqala lilmusii salatahu, na vile vile alikuwa alimwambia yule aliyesahau, aliyeharibu katika swala yake namna hii. Wakana idha rakaa, na Mtume alikuwa anaporukui, basata dhahrahu, hunyoosha mgongo wake, wasawahu, na akauweka sawa, hata mpaka lau sabba alaihi almaa, lau patamwagwa juu yake maji, lastaqarra, yatatulia kutokana na namna alivyoweka sawa mgongo wake. Waqala lilmusii salatahu, na akamwambia yule aliyeharibu swala yake namna hiyo. Fa idha rakata, alimwambia hivi, utakaporukui, faj'al rahataika, vifanye viganja vyako, ala rukbataika, juu ya magoti yako mawili, wamdud dhahraka, na unyooshe mgongo wako, unyooshe, wamakin, na kazanisha, kazanisha lirukuika, rukui yako ifanye ya usmati kabisa, yenye kukazana. Wakana la yasubu ra'sahu, alikuwa Mtume hakimimini kichwa chake anaporukui, wala yaqna'u, wala hakinyanyui, walakin baina dhalik, lakini alikuwa akiweka katikati. Sasa hapa tutataka mfano utolewe tena mfano wa kurukui kwa utaratibu huu tulioeleza sasa. Vipi? Kana idha rakaa basata dhaharahu wasawahu, alikuwa Mtume anaporukui anaweka sawa sawa mgongo wake na nini, na kuweka sawa, anaunyoosha na kuweka sawa, hatta lau sabba alaihi almaa, mpaka ikawa lau kama apata miminwa maji lastaqarra, yale maji yatatulia juu ya mgongo, haendi huku wala huku.
Waqala lilmusii salatahu, na hivyo hivyo amemwambia yule aliyeharibu swala yake. Fa idha rak'ata, alimwambia hivyo, utakaporukui faj'al rahataika, jaalia viganja vyako viwili, ala rukbataika, juu ya magoti yako, wamdud dhahraka, na unyooshe mgongo wako, wamakil lirukuika, na ukazanishe rukuu yako iwe makini maana yake. Wakana la yasubu rasahu, sasa yeye mtume mwenyewe anasema huyu msimulizi, na alikuwa hakimimini kichwa chake, wala yaqna'u, wala hakinyanyui, walakin baina dhalik, lakini alikuwa akifanya kati na kati ya hivyo. Tunataka mfano kama tushafahamu, utolewe mfano tuone hiyo rukuu ambayo tunaisoma hapa kwa vitendo. Arukui mmoja tuone, elekea huku au huku, ili watu waone. Bado kichwa kimenama kidogo, kimenyanyuka, bado bado. Ili kikae sawa, tizama hapo katikati ya miguu yako, hapo mbele ya vidole vyako vya magumba, angalia hapo. Ehe, usifanye usitizame kwa kuiba, tizama hasa hapo. Hapo ndo tunataka huo mgongo ukae sawa sawa na kichwa chako. Bado kiinamishe kidogo, bado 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 bado. Unakiogopa maana yake hicho kichwa. Ehe, hapo haijambo kidogo. Yaani tunataka hile vulia huku ikae na kichwa. Ukiangalia unaposujudi basi utakinyanyua kichwa chako. Hebu angalia unaposujudi kama watu wengi wanavyofanya. Sasa hivi ndio sivyo. Uangalie hapo sehemu miguu yako hapo penye miguu yako hapo, ili kichwa kikae sawa na mgongo. Hii ndio sijida ambayo tunaisema. Nini rukui ambayo tunaisema. Tushafahamu jamani, eh? Kile kichwa kisi iname sana kukimimina wala kisikenge kama unaitizama mbele hapo. Ukae sawa sawa baina ya huu mgongo na kichwa. Kama utaweka ubao, kichwa kisinyanyue ule ubao, inatakika ubao ukae level moja. Hiyo ndo sifa ya kurukuu jamani, eh? Tumalize na kipengele hichi hapa, mlango huu hapa. Ujubu tumaaninati fi rukui, wajibu wa kutulia katika rukui. Maana kurukui bila kutulia bado rukui haijatimia. Inatakikana urukui pamoja na tumaanina, utulivu. Wakana yatmainu fi rukuihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitulia katika rukui yake. Wa amara bihi almusiu salatahu, na akamrisha jambo hilo yule aliyeharibu sala yake. Kama salafa awalul fasli sabiq, kama ilivyopita katika fasulu ya mwanzo huko iliyotangulia. Tushapita namna ya tumaanina. Wa kana yaqulu, na alikuwa husema, atimu rukua, timilizeni rukua, wasujuda na sijida. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, inni la arakum min ba'di, mimi ninakuoneni kwa nyuma, baadi dhahri, nyuma ya mgongo wangu. Yesi kaelekea mbele huku, basi kwa yale majaala aliyojaaliwa Mtume ni Allah, basi alikuwa akiwaona watu kwa nyuma ya mgongo, kama kwamba kuna kioo huku anakitizama, halafu kinampa matokeo ya nyuma yake. Anasema atimu rukua, timilizeni rukua vizuri, wasujudi na sijida. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, inni la arakum, kwa hakika nakuoneni nyinyi, min ba'di dhahri, kwa nyuma ya mgongo wangu, idha ma raka'tum, pale wakati ambapo mmerukui, mimi huwa nakuoneni. Wa idha ma sajadtum, na pale mnapokuwa mmesujudi nakuoneni. Waraa rajulan, na alimuona mtu, La yatima rukuahu, hakutimiliza rukui yake. Wayankuru fi sujudihi, na anadonoa kwenye sijida yake. Wa huwa yusalli, na huku anaswali. Jamaa alipofika kwenye rukui kudasa tu shanyanyuka, alipofika kwenye sijida kudasa tu akanyanyuka. Waraa rajulan, na alimuona mtu la yatimu rukuahu, hakutimiza rukui yake. Wayankuru, na anadonoa fi sujudihi, katika sijida yake. Wa huwa yusalli, na yeye anaswali. Faqala, akasema Mtume, lau mata ala halati hadhihi au halihi hadhihi, lau jamaa huyu angekufa na hali yake hii aliyokuwa nayo, mata ala ghairi millati Muhammadin, huyu angalikufa si katika mfumo, si katika mila ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yankuru salatahu, anaidonoa swala yake, kama yankuru lghurabu dama, kama vile kungua anapodonoa damu. Akasema mathalu alladhi la yatimu rukuahu, mfano wa yule ambaye hatimilizi rukui yake. Wayankuru fi sujudihi, na anadonoa katika sijida yake. Mithlu ljai alladhi yaakulu tamrata, ni mfano wa mwenye njaa ambaye anakula tende, tende moja, wa tamrataini, na tende mbili. La yughniyani anhu shay'a, hazimsaidie chochote. Yani mtu mwenye njaa halafu apate kongwa moja ama mbili za tende, hazimsaidii. Kwa hiyo mfano huu anaupiga kwa yule ambaye anadonoa katika swala yake, akenda kwenye rukui hapati muda wowote ananyanyuka, akaenda kwenye sijida hapati muda wowote ananyanyuka. Kwa hiyo swala ya mtindo huu haimsaidii chochote, kama kwamba hajaswali. Lau mata ala halihi hadhihi, Mtume anasema alipomuona huyu jamaa anadonoa, lau angalikufa juu ya hali yake hii, mata ala ghairi millati Muhammadin, angalikufa juu ya mila isiyokuwa ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yanquru salatahu kama yanquru alghurabu dama, anadonoa swala yake kama vile kungua anavyodonoa damu. Alafu akasema mathalu alladhi la yatimu rukuahu, mfano wa yule ambaye hatimilizi rukui yake. Wayanquru fi sujudihi, na anadonoa kwenye sijida yake. Mathalu ljai, ni mfano wa mwenye njaa. Alladhi yaakulu tamrata, yule ambaye anakula tende moja tu, au tamrataini, au tende mbili. La yughniyani anhu shay'a, hazimsaidii kongwa mbili hizo kwa chochote, njaa iko pale pale. Waqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Abu Huraira, Allah awe radhi naye, nahani khalili sallallahu alaihi wasallam, amenikataza mimi mwandani wangu. Khalili ni rafiki, khalili ni rafiki, lakini rafiki huyu tofauti na habibi, kipenzi, tofauti na sahibi. Hii khalili inapokuja, khalili ni yule rafiki wa ndani, siri yako unaweza ukampa wakati wowote. Na ndiyo maana Allah akamchagua Nabii Ibrahim kuwa khalili wake, mwandani wake. Sasa huyu Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwandani wake kila wakati wako wote. Yaani yeye miaka mitatu aliyokaa pamoja na Mtume alijilazimisha naye mpaka ikawa hakuna chochote cha kumtokea yeye isipokuwa Mtume anamwambia Abu Huraira na Abu Huraira anamwambia Mtume. Na ndio maana akasema khalili wangu, mwandani wangu. Kwa hiyo anasema Abu Huraira, nahani khalili sallallahu alaihi wasallam, amenikataza mwandani wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, an anqura fi salati, kudonoa katika swala yangu, naqru dik, mfano wa mdonoa wa jogoo. Wa an altafata, na akanikataza kukengeuka, itifati thalabi, kama mkengeuko wa mbweha. Anapokuwa na swali alikatazwa asikengeuke, asigeuke geuke. Wa an aqi ka iqa'i alqirdi, na mkao kama mkao wa kima. Yani Mtume alimkataza Abu Huraira yale mambo yasiyokuwa ya kawaida au ambayo hayatakiwi katika swala. Wakana yaqulu, na Mtume alikuwa husema, aswa annasu, mtu mbaya wao katika watu wote, sirqatan, mwizi, alladhi yasriqu min salatihi, yule ambaye anaibia swala yake. Mwizi ni mtu mbaya katika jamii, lakini mbaya zaidi ni yule mtu ambaye anaibia swala yake, haikamilishi zile haki zake ile swala. Kila anachokifanya yeye kina kasoro kasoro tu, anaiba. Qalu ya Rasulallah, masahaba wakasema, ewe mjumbe wa Allah, wa kaifa yasriqu min salatihi, na vipi mtu ataibia swala yake? Qala, akasema mtu huyo, la yatimu rukuaha, haitimilizi rukuu yake, wa sujudaha, na sijida yake. Yeye akashafika pale ananyanyuka, basi huyo ndo mwizi. Wakana yusalli, na alikuwa huswali falamhi muakhira ainaihi, kama vile mpepeso ule, mpepeso bimuakhari ainaihi, kwa kule kulichelewesha jicho lake, ila rajuli, kwenye mtu, la yuqimu salatahu, la yuqimu sulbahu, yule ambaye hanyooshi mgongo wake, fi rukui, katika rukui, wa sujudi, katika sijida. Falamma nsarafa waqal, yani huu Mtume ndo anayesema hapa, alikuwa na swali falamhi bimuakhiri ainihi, kama ule mpepeso wake au mtizamo wake, jicho lake, kulichelewesha jicho lake kwenye mtu ambaye alikuwa hatimizi, hanyooshi mgongo wake, fi rukui, katika rukui, wasujudi, na katika sijida, alikuwa anamtizama. Kulikuwa kuna mtu, sijui kama ndo huyu aliyemweleza mwanzo, mwizi wa sala yake, lakini kiufupi yeye mwenyewe Mtume ndiye alikuwa akili, sijui nitumie Kiswahili gani, yani kuliiba lile jicho lake kwa yule mtu ambaye haswali vizuri, hanyooshi mgongo wake wala hatimilizi rukuu yake wala sijida yake. Wakana yusalli, na alikuwa uswali, falamhu, ati inawezekana yeye, bimuakhari ainihi, kama vile ule mpepeso wake ulicherewa kwa jicho lake, ila rajulin, kwenye, yani lile jicho lake likakaa kwenye mtu ambaye la yuqimu sulbahu, haunyooshi mgongo wake, fi rukui, katika rukui, wasujudi, na katika sijida. Falamma nsarafa qal, Mtume alipomaliza akasema, ya maashara almuslimin, enyi Waislamu, innahu, hakika, la salata liman lam yuqimi sulbahu, hana swala kwa yule asiyeunyoosha mgongo wake, kama vile sifa tuliyoielezea pale, kuunyoosha mgongo katika rukui, fi rukui, katika rukui, wasujudi, na katika sijida.
Hatujafika sifati sujudi tukaona, lakini hiyo hadithi ndio inasema hivyo. Waqala fi hadithin akhar, na akasema katika hadithi nyingine, la tujziu salata rajuli, haitofaa swala ya mtu hata yuqima dhahrahu, mpaka aunyooshe mgongo wake, fi rukui wa sujudi, katika rukui na sijida. Kwa hiyo hapa tutaweka kwa mujibu wa kwamba tusichukue pakubwa sana, tunataka tuzidurusi. Tutarejea alisti'adhatu watanafulu fi salati lidaf'i alwaswasati, kujikinga na kutema mate katika swala kwa ajili ya kuondoa au kujiepusha au kujikinga na wasiwasi wa shetani. Waqala lahu Uthman ibn Abil As, amesema kumwambia Mtume Uthman ibn Abil As radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna shaitana qad hala baini wa baina salati wa qiraati, hakika shetani ameweka kizuizi baina yangu mimi na swala yangu na kisomo changu. Hapa kaweka kizuizi. Yalbisuha alayya, anachanganya kwangu mimi, ananichanganyia, yani hapati kusoma vizuri. Kila akisoma anajitahidi, lakini anakosea kama mtu aliyekutwa ni kigugumizi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mjumbe wa Allah, dhaka shaitan, huyo ni shetani. Yuqalu lahu khinzibu, shetani huyo anaitwa khinzib. Anapokupata huyo anakutia shaka sana, yani ile alhamdu mpaka pengine kama anarukui wewe utakuwa bismillah bismillah bismillah, yani kila unavyosoma unaona hujapatia. Huyo ndo khinzibu anayekuchezea. Kwa hiyo anasema dhaka shaitanu yuqalu lahu khinzibu, anaitwa khinzibu. Fa idha ahsastahu, utapomuhisi kwamba huyo tayari sasa hivi, fataawidh billahi minhu, jikinge kwa Allah kutokana na shetani huyo. Wataflu ala yasarika thalatha, na uteme kushotoni kwako mara tatu. Qala, akasema Uthman ibni Abil As, fafaaltu dhalika, nikafanya hivyo. Faadhhabahu Allahu anni, na Allah akaniondolea, akamuondoa kwangu mimi shetani huyo. Arrukuu. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam, kisha alikuwa mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani, idha faragha min alqiraati, anapomaliza kisomo, sakata saktatan, hunyamaza kidogo. Mfano anasoma suratul Fatiha na kusoma sura nyingine, mfano minal jinnati wan nas, ananyamaza kidogo, ndo ananyanyua mikono, Allahu akbar. Hachukui pale minal jinnati wan nas, Allahu akbar, ananyamaza kidogo. Kwa hiyo baada ya kunyamaza, thumma rafaa yadaihi, kisha unyanyua mikono yake, ala alwujuhi almutaqaddimatu fi rukui fi takbirati aliftitahi, juu ya zile njia ambazo zimeshatangulia huko nyuma tuliposoma takbiratul iftitahi. Faqala lahu, alimwambia wakabara, na hapo tena hutoa takbiri, waraka na hurukui. Wa amara bihi, maana akamwamrisha mawili haya, almusiu salatahu, yule aliyeharibu swala yake. Faqala, akasema lahu, kumwambia yeye, innaha, kwa hakika, la tatimu salata ahadikum, haitotimilia swala ya mmoja wenu, hata yasbaghu lwudhua, mpaka aeneze udhu vizuri, kama amarahu Llahu, kama alivyoamrisha Allah. Thumma yukabiru llaha, kisha amkabir Allah, wa yuhamiduhu wa yumajiduhu, amshukuru au amsifu na kumtukuza. Wayaqrau ma tayassara min alqurani, na atasoma kilichokuwa chepesi katika Qurani, mimma allamahu Allah, kutokana na kile alichomfahamisha Allah au alichomuelimisha Allah. Wa adhina lahu fihi, na akamruhusu katika hiyo rukuu. Thumma yukabbiru, Kisha atatoa takbiri, wayarkau, na atarukui, wayadau yadaihi ala rukbataihi, na ataweka mikono yake juu ya magoti yake, hatta tatmainna mafasilahu, mpaka kitulie au vitulie viungo vyake, watastarhi, na kucherewa. Alhadith. Sifatu rukui, sifa ya kurukui. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yadau kaffaihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam huweka viganja vyake ala rukbataihi, juu ya magoti yake. Wa kana yaamuruhum bidhalika, na akiwaamrisha masahaba kufanya hivyo. Wa amara bihi aidan, na amemwamrisha vile vile almusiu salatahu, yule aliyeharibu sala yake, kama marra anifa, kama ilivyopita hivi punde. Wa kana yumakkinu yadaihi, na alikuwa hukazanisha mikono yake, min rukubataihi, kutokana na magoti yake, kaannahu qabidun alaihima, kama kwamba anayakamata anayafumbata vizuri. Wa kana yufarriju, na alikuwa hutanua au huepusha, baina asabihi, alikuwa hutanua baina asabihi, vidole vyake huvitanua hivi pale anapokamata magoti, havifumbi. Wa amara bihi almusiu salatahu, na akamwamrisha jambo hilo yule aliyeharibu sala yake. Faqala, akasema, idha rakata, utakaporukui, fada rahataika, weka vitanga vyako, yani viganja vyako, ala rukbataika, juu ya magoti yako. Thumma farij baina asabiaka, kisha tanua baina ya vidole vyako. Thumma mkuthi, kisha kaa hapo tena tulia, hata yaakhudha kulla udhwin, mpaka kichukue kila kiungo, maakhudhahu, nafasi yake. Wakana yujafi, na alikuwa huepusha, wayunji, yujafi hutanua, wayunji na kuepusha, mirfaqaihi, mirfaki zake hizi, an janbaihi, alikuwa huziepusha na mbavu zake, harukui huku mikono yake imebanana na mbavu. Wakana, na alikuwa idha rakaa basata dhahrahu, anaporukui hunyoosha mgongo wake, wasawahu, na kuweka sawa, hata lau sabba alaihi alma, mpaka pale ambapo lau yatamiminwa maji au yatamiminika maji juu ya mgongo wake, lastaqarra, yatatulia, haendi huku wala huku. Waqala lilmusii salatahu, vile vile amemwambia yule aliyeharibu swala yake. Alimwambia vipi? Fa idha rakata, utakaporukui, faj'al rahataika, vifanye viganja vyako au viweke viganja vyako, ala rukbataika, juu ya magoti yako, wamdud, na nyoosha dhaharaka, mgongo wako, wamakin lirukuika, na kazanisha, fanya makini kwa umakini rukui yako. Wakana la yasubu rasahu, alikuwa hakimimini kichwa chake kama kwamba anachungia nyuma, wala yaqnau, wala hakinyanyui kama kwamba anaangalia mbele. Walakin baina dhalik, lakini alikuwa hufanya kati na kati. Wujubu tumaninatu fi rukui, wajibu wa kutulia katika rukui. Wa kana yatmainu fi rukuihi, na alikuwa hutulia katika rukui yake. Wa amara bihi almusiu salatahu, na akamwamrisha jambo hilo mwenye kuharibu sala yake. Kama salafa awalu alfasli, kama ilivyopita nyuma, awalu alfasli sabiq, mwanzo wa fasli iliyotangulia hapo nyuma ilielezwa namna ya kutulia katika hivi vitendo vya swala. Wakana yaqulu, na alikuwa Mtume husema, atimu rukua wasujuda, timilizeni rukuu na sijida, timilizeni. Fawalladhi, na hapo kwa yule ambaye nafsi biyadihi, nafsi yangu iko mkononi mwake, inni la arakum min ba'di dhahri, mimi ninakuoneni kwa nyuma ya mgongo wangu. Idha ma raka'tum, pale mtakapokuwa nyinyi mmerukui ninakuoneni. Wa idha ma sajadtum, na pale mnapokuwa mmesujudi. Wa ara rajulan, na alimuona mtu mmoja, La yatimu rukuahu, hatimizi rukui yake, anaiba. La yatimu rukuahu, hatimilizi au hatimizi rukui yake. Wayankuru fi sujudihi, na anadonoa katika sijida yake. Wa huwa yusalli, na huku anaswali. Faqala, akasema Mtume, lau mata hadha ala halihi hadhihi, lau angalikufa huyu juu ya hali yake hii, mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, angalikufa si katika utaratibu, si katika mfumo, si katika mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yankuru salatahu, anaidonoa swala yake. Yankuru kama yankuru alghurabu addama, kama anavyodonoa kunguu damu. Akasema mathalu alladhi, mfano wale ambaye la yatimu rukuahu, hatimizi rukui yake, wayankuru, na anadonoa, fi sujudihi, katika sijida yake. Mathalu ljai, ni mfano wa mwenye njaa, alladhi yaakulu tamratan, yule ambaye anakula kongwa moja tu ya tende, watamrataini, na kongwa mbili, la yughniyani anhu shay'a, hazimsaidii yeye chochote. Mtu mwenye njaa akapate kongwa moja mbili za tende ale, haimsaidii kitu. Wadhana masha. Abu Hurairata amesema, Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye, nahani khalili sallallahu alayhi wasallam, amenikataza kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wasallam, an anqura fi salati, kudonoa katika swala yangu, naqru diki, mdonoo wa jogoo amenikataza. Wa an altafata, na amenikataza kukengeuka au kugeuka, iltifatu thalabi, mgeuko wa mbweha. Wa an aqi ka iqa'i alqirdi, na amenikataza mkao kama mkao wa kima. Wa kana yaqulu, na alikuwa anasema, aswa annasi, mtu mbaya aliyekuwa mbaya zaidi, sariqatu, mwizi, alladhi yasriqu min salatihi, yule ambaye anaiba katika swala yake. Qalu, wakasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, wa kaifa yasriqu min salatihi, na vipi mtu ataiba swala yake? Qala, mtume akasema, la yatimu rukuaha wa sujudaha, ni yule ambaye hatimizi rukui yake na sijida yake, huyo ndo mwizi. Wa kana yusalli, na alikuwa mtume huswali, falamhi bimuakhiri ainihi ila rajulin, na ilikuwa mpepeso wake ule wa jicho unacherewa kwa yule mtu ambaye, rajulin, kwenye mtu ambaye la yuqimu sulbahu, haunyooshi mgongo wake, fi rukui, katika rukui, wa sujudi, na katika sijida. Falamma nsarafa qal, alipomaliza akasema, ya maashara almuslimin, enyi Waislamu nyinyi, innahu la salata liman lam yuqimi sulbahu fi rukui wasujudi, hatakuwa na swala, hapana swala kwa yule mtu ambaye hanyooshi mgongo wake wakati wa kurukui wala haunyooshi wakati wa sijida. Waqala fi hadithin akhar, na akasema katika hadithi nyingine, la tujziu salata rajuli, haitofaa swala ya mtu hata yuqima dhahrahu, mpaka aunyooshe mgongo wake, fi rukui wasujudi, katika rukui na sijida. Katika rukui tushaona, lakini katika sijida tusubiri hapo mbele kidogo, au hakuelezea huyu? Inawezekana hakuelezea, naona kaeleza yale ambayo anasema. Ataelezea inshallah, ataelezea inshallah. Sifati sujudi, hapa tumepata sifati rukui, namna ya kurukui, namna anavyotakikana mtu anyooshe mgongo wake vizuri, jambo hilo liende sambamba na kichwa chake, kutoka huku nyuma iwe ni fleti, isiwe kichwa kimenyanyuka wala kimeinama sana, katika ule mtindo au namna tuliooneshwa mfano hapa. Hebu onesha tena tusijisahau.
Kichwa bado unakinyanyua hicho, unakiogopa kutizama chini. Hapo hai jambo kidogo. Yaani kama utaweka ubao usinyanyuliwe ni kichwa. Unatakikana hicho kichwa kiwe sawa sawa na huo mgongo wako na nyuma huko. Unafahamiana eh? Na ndio maana ikasunishwa katika vitabu uangalie hapo penye miguu yako hapo. Hapo ndio unaweza ukapata hiyo hali ya kukaa sawa. Ukiangalia kwenye sijida unanyanyua kichwa, hapo haikubaliki. Nafahamiana eh? Haya, kama kuna suala